Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto on Instagram, on TikTok and on YouTube at Bad Boy Boss Mtoto. Yeah, Bad Boy Boss Mtoto. Guys, I just want us to talk about two artists. Two artists are okay, yeah. Nataka tuongelee no, three artists. Lava Lava, Queen Darleen na Rich Mavoko, yeah. Lava Lava, Queen Darleen na Rich Mavoko. So Diamond alikuja akaulizwa, why is Rich Mavoko, mbona Rich Mavoko alienda, like mbona aliisha after kutoka Wasafi? Akasema yeah, by the way, hizi vitu zinaenda na consistency. Unaweza sema umeibiwa nyota ama umefanya nini, kumbe you are not consistent. Unajua, for you to stay in the game you have to be consistent, watu wakujue, wakutambue, wakurank, unaona. So kuna wakati jamaa alikuwa anapewa support na Wasafi, anatoa mangoma, anafanya nini, lakini unaona sasa ukishajitoa Wasafi, zile pesa upati, then ku release mangoma ni expensive, mpaka ukuwe na kamera, ukuwe na nini, unaona. So si kitu rahisi. So Diamond yeye akasema, I don't understand about him, but what I know, this industry inataka consistency. Same to Queen Darleen, alivyolewa aliachana na mambo ya kutoa mangoma, yeah. Yeah, aliachana na mambo ya kutoa mangoma, akaamua ku attend to her marriage. So unaona, like consistency ikaisha. That's why hatusikii tena Queen Darleen. We are not hearing about Queen Darleen. We are not is not in the game again. Unaona, Lava Lava the same, ametoa albamu yake moja, badala endelee kuipromote at least ifike hata imuingizie hata 1 million, unaona, akaacha, akanyamaza tena, unaona. So this game inataka consistency. Vile Marioo tu alifanya consistency, akitoa album mbili, akatoa ngoma mfululizo za kufuatana mpaka sasa hivi Marioo ame stand still kwa industry yake ya muziki, yeah. Same to Alikiba amekuwa consistent mpaka sasa hii ako well vizuri kwa muziki. Nitajie wote, taja Zuchu the same, Rayvanny the same, Harmonize the same, consistency pays, yeah. So Lava Lava, Queen Darleen na najita nani, Rich Mavoko, ni mpaka itabidi tu wamejituma, waongeze nguvu ya nguvu kazi, cause without consistency I don't think kama watafaulu. Ukitoa ngoma moja alafu nyamaze, moja ipate 98K views alafu usikie kumekufa moyo, utoi ngoma ingine, that's not the industry doesn't require that, yeah. Industry inataka ukitoa ngoma leo ikipata 2 views unakasirika, sasa unaachilia tatu, unakasirika, sasa unaachilia nne. Unaona, mi hata nikipost video yangu mkose kuwatch ipate views tatu, sijui views mbili, I don't care, my friend. I'll just record another one and another one and another one na niachilie zote, unaona? Yeah. Cause why? Because I know what I'm aiming. Mi nataka view, nataka watch hours. So if I don't record, what will happen? I won't get views. So it means that I have to record. And that's what I'm doing. And mpaka saa hizi unaona na record video, yeah. So guys, I'm doing security work and hapa niko Diani Beach, hapa karibu na Carrefour. Carrefour iko pale kando. There's Carrefour pale ya, sijui kama mnaweza iona. Kuna post pale hivi imeandikwa Carrefour, hamwezi ona. Yeah. So I'm doing security work, but I hope YouTube will pay me one day. Yeah, that's why I'm consistent. I just want subscribers most. I want views, I want watch hours. Sitawasahau nikiomoka. Yeah. And I know I'll omoka one day. Yeah. Otherwise guys, nawapenda. Tukutane kwa next video inshallah. For now, just watch this one and the last two videos zenye ziko huko nyuma zenye nimeachilia recently. Yeah. Goodbye guys. Nawapenda sana. Ai.
Nitasema nini tena mimi? Sina la kusema. Yeah. Kwaherini, let's meet in the next video. Ah, sijataja namba ya M-Pesa wewe yenye huwa wana support 0111535444. We are buying a camera, guys, na tutaanza content ingine, but for now ni self recorded video, mkumbuke na mzoee hii content. Yeah. Kwaherini guys, nawapenda sana tena. Nimeenda na nimeenda kabisa. Kwaherini.